Fulani hapo hivyo.
Mm.
Kuna day fulani nilikuwa napita on the streets manze, kupita on the streets nikapatana na the old hao manyanya old na they are walking na zile na long brooms wamewekelea kwa kichwa.
Mm. Mm. Na kamti. Oh. Mm.
Kwa kitu anauza ama
So hapo hivyo talking, let's diving into spiritual, sababu in the physical world mtu wa kawaida anaweza notice hizo ni fagio.
hiyo spiritual. Yeah.
Unajua zile broom fulani zile refu.
Na zile za
Mm.
Yeah, so like there were wanne walking on a straight line wakifuatana
cobblestone. Yeah.
Ni wamadhe wanne.
nyuma. Yeah, wanne wazee
Oh,
Mm.
walking on a straight line, wamevaa dera za kufanana na inaitwaje hii ya juu, mtandio za red. So they are walking, na zote ni za red,
Zote ni za red.
za red.
wamefuatana hivyo, na walking in the straight line hivi.
Eh.
So mimi ile design nimepatana tu na wao, ndio sasa mimi ni msee mwenye niko I can sense something, sikuwa naelewa.
Eh. Mm. Mm.
So nikasimama at a distance looking at them, nikasema in the physical world compared to the spiritual world, manze vitu ni kubad manze. To
Kweli.
Mm.
the spiritual world hizo broom maba zilikuwa ni au mnasema aje wadau?
Eh, kuna stories zinasikiaga zile mtu anatembea kwa broom, ni ukweli? Like mtu anasafiri na broom, broom iko hivi then anakalia then anaenda.
Yeah, kweli.
Kuna msee fulani wa karibu ashanipigia story, Josh. Eh, aliniambia yeye sasa ashaiona mchawi kama amekaa kwa broom, alikuja kutoka penye alikuwa akakuja kwa broom kama vile msee anaweza panda ndege na akashuka.
Niliona live.
E, na wakafanya fanya hiyo vitu within 60 seconds akakuwa ashamaliza kitu alikuja kufanya na akapotea tena akarudi.
Kapotea.
Eh. Yeye aliniambia sasa aliona na macho. Mimi sijaona na macho, mimi sasa hizo nazisikianga.
Lakini kusema tu ile ukweli manze, in this world manze, vitu mingi vitu kwa ground venye zina happen ni
Vitu kwa ground.
Mm.
spiritual. I remember kuna time pia tuliendanga Nyali Beach.
Mm.
Nishakuchapia hiyo story
Sidhani.
yenye tukaona hao si wa rituals kwa ocean. So ilikuwa hivi, so like tulikuwa tumeenda Nyali Beach ile na my friends kutulia, kurelax.
Hakunichapia story. Mm.
So it was around hapo kitu kama 6 6 6.
Six jioni.
So mimi ilikuwa tumeketi pale jioni, 6 jioni.
Jioni, asubuhi. Mm. Mm.
So tulikuwa tumeketi pale yenye tunaweza observe the ocean at a distance. So vile kulikuwa kuna hizi two boats. Ah, hizi two boats mimi nashangaa, sasa hii 6 bana, watu wanaenda boat, wanaenda kuangalia nini kwa boats? Na ni hizi madau, si hizi boats za si hizi za kisasa,
Sizi za generator hizi ma engine
Hizi za kufanya hivi.
ni hizi za mamwiko.
hizi za kufanya hivi.
Ah.
So like wase walikuwa wamepanda, like they were, I think they were 11, 5 5, alafu kuna mmoja mwenye alikuwa na lead kwa hiyo ritual. So at a distance mimi nilikuwa na walikuwa wamevaa black black,
Unaenda kuperform sasa.
Wote nguo same.
nguo same wote black na black, I think ni black. Alafu sasa mwenye alikuwa na lead alikuwa amevaa white katikati ya bahari. So like I was so focused mpaka nili design naambia mabeshte zangu, bana, mnaweza hebu concentrate na wale wasee, like they are not even getting me kenye nasema. Wanaona wanasema, ah, hata kwa mashughuli ya, but mimi my mind was just focused on what they are doing. So ikafika pahali maji imefika same place kama hapa hivi, wakashuka. Kushuka, they wakadivide themselves into two. So ulikuwa another round, another round of circle, five five, alafu mmoja kwa mbele yao katikati. Sasa hapo ndo sasa ndio ilikuwa more ile, sijui kuelezeaje, ilikuwa sasa mabeste zangu walikuwa sasa focus na kuangalia kenye wanafanya juu sasa ilikuwa ishakuwa serious sasa.
Unafanya.
Juu nilikuwa naambia toka before hawakurada. Ndio sasa wakaanza kushtuka shtuka, kupanic panic, madem madem ni nini, kabidi wase. Alafu hiyo time ilikuwa ni masaa 6, almost the dark was getting,
Kwa giza.
giza giza. So they was performing a ritual. So unapatanga wase wenye hawajakuwa awakened Ama msee mwenye ako spiritually low, kuona vitu kama hizi ndio the physical world inakuanga ngumu sana.
Noma sana.
So lazima ukuwe the spiritual limit is high ndo unaweza ona vitu kama hizi.
Kweli. Kweli. Enyewe nakumbuka pia kuna day best, kuna mori fulani bro, katika hizi story za ritual.
Mm. Mm.
Huyu jamaa alikuwa anasikia kama okay, alikuwa kuna venye ile sauti inamwambia nenda beach, nenda beach bro. Huyu boy sasa ni marehemu, okay, let me tell the story.
Mm. Mm.
Yeah.
Noma sana.
Wajua alikuwa anaenda beach, maybe kuna venye sauti inamwambia nenda beach. Kwa jua kuna beach, kuna hizi mambo na wanapo perform, wajua majini kitu kaa hizo.
Eh.
Alikuwa anaamini. Sasa huyo boys alikuwa akienda beach tu, yeye anaenda aogelee.
Eh.
Sasa hiyo day alitoka tu from nowhere.
Mm. Mm.
Msee akaamua tu acha naenda beach. Jamaa alienda beach, kila mtu alitoka anamfuata, walijaribu kumzuia huyu msee, lakini uongo. Jamaa alienda direct on the water mpaka mwisho, na hivyo ndo alipatikana kesho yake asubuhi bro, msee amededi hivyo tu bro.
Na hivyo ndo akaenda. Hivyo tu. Watu walijaribu kumzuia nini lakini wapi?
Walimtafuta, na imagine bro, apart from that jamaa walimtafuta hawakumpata, alipatikana kesho yake bro.
Mm.
Alikuwa na float, so unajua mtu akikufa mimi na kitu na float kitu kama hiyo, akampata msee amededi bro.
Ah. Mm. Mm.
Okay, alichukuliwa but hakuzikwa kwao.
Ah.
Walikuwa na wanaamini kitu kama ile hizo mavitu bro zitaregea kwa boma hivyo eh.
Kwa boma. Oh, sawa namzika makaburini ama vitu zingine.
Sasa wanamzika far away from home, kwa makaburi maybe pale alilelewa.
Noma.
Walikata kumpeleka bro.
Na nimenotice vitu kama hizo most za death sana sana zenye zinafanyikanga kwa bahari
Yeah.
Mm.
ni ritual of what people were doing.
Ni kama maybe sacrifice kitu kaa hiyo, mimi maybe
Najua
Enyewe.
watu waliamini hivyo.
juu
Sasa huyu boy umesema ni boy, si ndio?
Eh, ni boys bro.
Umesema kitu ilikuwaga inamwambia aende beach.
Yeah, inamwambia tu ende.
Normally sasa tuseme tu leo kitu iniambie niende beach, naenda naogelea,
Okay, normally ile normally anaenda beach, msee anaenda but aendi saa zingine alikuwa aendi kuogelea bro.
aenda tu hapo anarudi.
Hapana, anarudi.
Oh.
Lakini sasa hiyo day bro alitaka kwenda
So hadi watu walikuwaga wanajua huyu anaendanga beach.
huwa anaendanga beach. Sasa hiyo day watu walitoka from Nakaya, manake alitoka kama amechizika bro.
Eh,
Na hata alidunga shoti yake tu hivi kama kawaida.
eh.
Wasio wakamfuata nyuma, jamaa alijaribu kuzuiliwa pale kwa maji. Ikabidi wamuache bro. Ndio direct kwa maji.
Na akaenda akienda akienda.
Na akaenda akienda hivyo.
Eh, ni noma sana.
kwa hadi kuna pia kuna Arif nilikuwa nasikia story though mi sikuwa area.
Hiyo ni noma.
Yeah.
So my mom alikuwa ananielezea kuhusu Arif wangu venye alidedi juu mi sikuwa hiyo time.
Yeah.
So like nasikia alienda na girl dem wake beach. So yule boys ni yule mtu wa kuvaa mapetko manini. So
Mm.
Ma ice nini.
I think hizi vitu pia zinavutia
Uko kwa maji.
Kwa maji.
kwa maji like zinamvuta like hizi masilver silver alikuwa ni mtu wa kuvaa hizo machains.
Aha.
Ma ice.
Mm.
So nasikia ile time yenye walienda kuswim, so kama amevaa hizo mastuff nini kuchukua mavideo ni nini, demu wake akazama.
Mm.
So demu wake kuzama, si ile jamaa ameenda ajui naye jamaa the funny part about it ni jamaa hajui kuogelea.
The funny part
Oh,
So alienda kurescue huyo mdemu. Kuna kurescue mdemu, imagine mdemu akasurvive na huyu jamaa sasa kulikuwa na zile ma tides, jamaa akaenda.
kaenda kaenda.
So jamaa kwenda hivyo, huyo mdemu hakwenda kusema pale popote kwao,
kwa
Eh,
ako traumatized. Ndio sasa mamake akashangaa, kwani mtoto wangu ako wapi, ako wapi, ako wapi? Alikuwa side za Diani. Ako wapi, ako wapi? Sasa ile design huyo mdemu sasa ndio kusikia fununu fununu alikuwa ni mdemu, ikabidi aende kwa huyo mdemu.
mdem. Hiyo ni after one day.
Kuna moja after sasa tuseme one day
ametafutwa
Eh,
one day bado hawajapata huyo mdemu.
hawajapata habari kwamba
So after one day wameenda kwa mdemu wako, nasikia hiyo fununu fununu, ah, huyo mdemu alikuwa na huyu mtoto wako nini.
alikuwa na
Sasa ile kwenda kwa mdemu, huyo mdemu kufika huko nasikia alikuwa kutroma, hata kuongea haezi
eh,
haezi, yani mpaka ni ile design akaeleza tu story ni nini, ikabidi sasa ende beach kumtafuta. Sasa hiyo the second day kuna beach kumtafuta hawakumuona.
second day.
mm.
Juu nasikianga msimbea anakujanga kwa ocean hakuonekana. The third day asubuhi mwili wake imepatikana, hana hizo machinzi zake, alafu ako na ma
Cutting cutting.
Kati.
cutting cutting hizi ma
Eh,
Hizi ma kati ma max max.
Ah.
Eh, hiyo design sasa.
Hiyo ni kama alifanyiwa kitu.
Alafu nasikia hiyo time hapo alifika Usindo akasasa kutoa damu.
Ah.
Hiyo masauti alibeba mpaka usiku kutoa damu. Alifika usiku kama sasa kutoa damu.
Alikuwa maybe alikuwa ashakufa tayari akiwa mbichi.
Alikuwa shakufa, eh, alikuwa shakufa.
Yeah.
Hapo hivyo penye umeguza manini ma hizo ma silver yenye mi najua ni iko na spiritual powers ni copper na silver.
Silver pia.
Mm. Kuna venye hizo silver design fulani hivi ukichukua, let's say kama ni experiment hivi, ukichukua experiment eka watu wawili hapo hivi wenye wako na nguvu same, then mmoja umvalishe silver, mwingine umvalishe nini ingine tu yoyote, huwa silver atakuwa na more power, more energy. Sijui inawaka aje, but ingine yenye
Zina attract energy.
Okay, kuna venye kuna hiyo reflection sijui kitu kama ina attract.
kitu kaa hiyo. Alafu ingine ni copper. Hii copper yenye inatumiwa kunini mambo na stima. Hiyo pia iko na spiritual powers. Naona, but hizo sizijui vizuri. But copper na silver nimezisikia sana.
Sasa mimi
Okay, kuhusu spiritual nakumbuka pia kuna sijui kama ushaisikia maybe ushaijiuma bro, kujing'ata.
Kujiuma, kujiuma chai.
yeah.
Sasa hiyo spiritual maybe ukijiuma maybe kuna kitu ina happen back home.
Ulimi.
Ama maybe wane nyoka wanapigana bro, it's fight of a snake bro. Bro, it's a belief. I think some people believe, but mi huamini kama ni spiritual things hizo. Wakiumana maybe kuna mtu nyumbani amekufa.
Nyoka ikiumana.
Yaani maybe on a fight of snakes, yani maybe lazima kuna mtu nyumbani.
So nikuulize, ushai experience kuona fight ya snakes?
Mimi nishaiona bro.
Ushaiona?
Na nyanyangu alikufa April bro. After maanake ilikuwa kwa nyumba tu, yeah, after your fight.
After hiyo fight. Hizo snakes zilikuwa wapi?
Zilikuwa around, maanake nilikuwa napiga slashing tu hapo. Nikaona tu around hapo zinaumana bro. Naaminia for real bro. My grandmother akadie, then tukaenda tukamzika tu, story ikaisha tu hivyo, but pia kuna msee mwingine bro, it's real,
So umezi experience, umezicheki.
nime experience.
Hiyo ni kama iko. Nadhani pia ingine hiyo ya nyoka kuumana, let's say iko kwa a certain tribe ama a certain tradition.
Tribe, yeah.
So si pia kwa tradition yetu ni upike ugali, then after umeiweka hivi ugali ipasuke hivi katikati.
Yeah.
Ikipasuka hivyo katikati ina mean kuna mtu atadedi.
Na ni kweli juu
Oh, ni kweli.
Na imehappen hivyo nikaprove
imehappen kwa sababu yeah.
mara kadhaa, nasikia mtu fulani anasema, "Oh, mtu fulani amededi na juzi ugali yangu imekatika katikati."
Kama acha nikukumbushe ile ndio ulipikanga sembe kwako, tulikuwa mimi na wewe I think, si ndio?
But watu
Sembe ikapasuka katikati. The following day si nilipata accident
Ulipata accident ingine ngori,
ngori bro,
msee akavunjwa mguu, sijui akatobolewa mguu.
which it was ilikuwa inifanyikie in short,
So hiyo ya hiyo ni kaa pia ilikuwa mtu aende.
so it was just reversed.
Kwa happen.
Either wewe hata maybe huyo mzee
Kwa
Eh,
ilikuwa mtu aende, lakini God ni nani, mtu wa kuenda. So hiyo yenyu ningenji iko kwa tradition gani hivi?
Taita, okay, Taita, yeah, Taita.
Taita. Na nyinyi zenyu, let's say kama kuna
ya za mi na believe ni kuwa zenye nimesikia za Ukambani na Kikuyuni. Let's say Ukambani. Ukambani ni owls, owls, bundi
Owls, bundi.
Bundi.
ya bundi.
Yeah.
So sasa Ukambani huko ni penye tunakaa ni ma forest forest ni nini, so unasikia bundi kilia kwenu kuna someone was going to die.
Yeah.
Ukikuyuni naye nasikia in case kwa mfano if I want to kill my brothers wote na my sisters ni kuvunja pot nyungu.
Nyungu.
Eh.
Ukivunja nyungu nasikia unaweza watu kwenu wanaanza kudedi. Sasa sisi nimesikia
Na kama ni accident, Uivunje kiaccident ama bado tu inaamini hivyo.
Ama bado ina happen tu hivyo.
Therefore sasa hapo sijui, lakini juu imevunjika, obviously there is something you must face.
Sasa hapo penye umesema bundi,
Hapo kwa bundi yenyewe.
Hapo kwa bundi hiyo pia nimesikia sana kutoka nikuwe mdogo, but nilikuja nika understand, ha? Bundi kuna mahali ilikuja nikapata information. Bundi iko na spiritual powers,
Ni kweli.
na ikikuja hivyo si ati ni hivyo direct mtu atadedi ama mtu aenda kufa ama mtu ashakufa, inakuja kuwapea warning, mtu hapa msipofanya kitu fulani, yani msipomshughulikia ataenda. Let's say hiyo boma inakuanga na mtu msick, then hiyo bundi kuja hapo ianze kulialia, then after 2 days hiyo mtu adedi. Nyi mta understand hiyo bundi kulia ilileta laana, kumbe ilikuwa inaleta warning. Then bado nikasikia hii mayai ya bundi na mkia ya bundi, hizo feathers za hapo nyuma zinatumiwa,
Okay, zinatumiwa sana sana kwa, yeah, ma witch doctors sana.
Mayai ya bundi.
bas zinatumiwa mayai na
Yeah, wanasikia it is kama ni kama god yani. Kitu kaa hiyo nilisikia na zinatumiwa kwa
hata apart from hiyo, hizi countries zinatoa mafuta hizi za Waarabu hizi wanatumiaga hiyo ritual ya mayai ya bundi kuingiza kwa hizo ma ni borehole ama ni wenye wanachimba mafuta, wakiziingiza hivyo zinatoka in plenty. So wana understand hiyo spirituality ya bundi na mayai yake. Then bado nilisikia wachawi wanatumiaga hiyo mkia ya bundi kuiba nyota ya msee. So mtu akiwa na hiyo knowledge anaweza jua venye anatumia hizi vitu.
Lakini manze kusema tu ile ukweli, vitu menye mingi zina happen in this world manze spiritual. Kama kuna hii fulani ya ni Mtwapa Bridge yenye they slaughtered a goat kwa
Hapo sasa
sasa hiyo unaweza ongelelea aje? Juu sasa hiyo mimi hiyo point sikupata mpaka leo.
hiyo ilikuwa ritual. Maana wakijenga kitu hata tuseme manyumba.
Sasa hiyo ritual mimi ma accidents zitakuwa obvious zinaokaa. Juu sasa huwezi sema ritual kama hiyo una offer, there's nothing that comes in a price, man.
Okay, that's kama sacrifice, bro. Maybe wana offer. Sometimes huwa unajua watu wengine huwa wana offer sacrifice, maybe kuna kitu ina happens kama kuna hizi mabarabara mostly deadly. So huwa wana offer kama sacrifice maybe ku avoid those ama kupunguza.
Why should they do that? Na wakitoa hiyo sacrifice, wanatoa hiyo sacrifice, what do they mean?
Sasa hapo
What wanapea nani?
wanapea nani na wanataka nini in return?
Yeah, na wanataka nini in return? You, every sacrifice must have something in return.
As
Yeah.
Yeah.
Unanipea nakupea. Sasa kuna
Na ilifanyika live. They were not afraid of anything.
hii hadi nimeona zingine wakijenga nyumba. So let's say tu hii keja, unaona mwenyewe anaweza ijenga na anaunda, ni kama anajua mbona anajenga, unapata. So atafanya hizo makafara, hizo ma incantation zake, unaona. So unapata mtu akikuja ina depend tu, yani mwenye ameunda na intention gani. Unapata mtu akikuja kuna venye utakuwa na drain tu energy yako, unaona, hiyo energy ina feed zile vitu zenye alitolea kafara, unaona. So unapata umeingia tu kwa keja fulani na mangori zinakuja tu back to back, back to back. Na zingine tu si coincidence ama si nini, ni hiyo ritual ilifanyika hiyo nyumba ikijengwa. Ndio maana sasa mtu anafaa kuwa anajua vitu kama hizi, ndio let's say mtu anaingia mahali afanye cleansing hivi, unaona. Kuna ingine nasikiaga ukiweka chumvi kwa mlango ama kwa madirisha, hizo mashetani haziwezi ingia.
Yeah, za una chase away evil spirits. Yeah.
Hiyo nishaijaribu.
It worked.
Okay, naweza sema it worked kwa sababu sikuwa na mashetani.
Okay, nakumbuka pia kuna back home but kuna msee fulani alioa, okay, alioa alipata wife wake nini, then wale watoto wakaanza kukufa tukaa hiyo, okay, sijui kama nimeelewa. Na ni a real story pia hiyo. Kumbe ni kama ushaona mamake, the mother, it happened kwamba the mama ndo alikuwa anatoa sacrifice nini.
Kwa hizo mama ya huyo kijana.
Mama huyo kijana.
Natoa sacrifice.
Sasa kuhusu
Sasa hapo waka kuhusu
endelea, endelea.
Endelea.
Okay, kutoa sacrifice sisi zilikuwa mambo na back wajua ni wachawi, stori za wachawi nini waka happen. But huyo kijana ni among the, yaani yeye huyo kijana alikuwa mtu mwokovu, sijui the chosen one.
Among the chosen.
Yeah. But okay, familia yao ilijua huyu mama ile happen tu akapotea, yeye alikufa tu, alipatikana kwa nyumba amekufa tu hivyo.
Huyo mamake.
Yeah, mamake.
Ilikuwa inasemekana
Ambaye na okay, after kufa then from familia yake akapata watoto vizuri nini, mambo ikaendelea manze.
mambo ikaendelea. So watoto si ati alikuwa anazaa wanakuwa, wanakufa
Walikuwa wanakufa wakishazaliwa.
wakishazaliwa. Yaani hata hajaishi.
Hajaishika mtoto, hajailea mtoto yani. Ameoa lakini hajalea mtoto.
Noma. Kama wangapi
Kama tuseme na tena si ile miscarriage ni maana yake walikuwa wanazaliwa akikufa, wanakufa.
wanazaliwa kwanza? Ni noma sana.
Kama watatu hivi bro wakifa after mamake alivyokufa tu hivyo. Okay, life ikaendelea. Sasa na watoto wawili bro.
Noma. Hiyo pia mimi nishaisikia. Hiyo nishaisikia kwetu kwa extended family. Kuna pattern fulani niliwahi fanya uchunguzi yangu nikaona huyu aliwahi zaa mtoi akadedi. Mtoto wake aliwahi zaa mtoi akadedi. Dada yake aliwahi zaa mtoi akadedi. Na hapo ni wavulana, wote ni wavulana. So hizi ni vitu zinafanyika.
Yeah.
Alafu sasa shida ni watu wengi kwa hii nini, kwa hii generation wana pay back makosa za kina nyanya zao na wazazi wao without them knowing.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Juu kama mimi kuna mangori kadhaa nilipitia zenye nikaanza kuresearch sasa, rada ni gani huko nyuma ndo nijue nini ilifanyika, ndo nijue hizi vitu na deal nazo aje. So nikaanza kuresearch, nikapata huko nyuma haikuwa kusoft. Wale wase wa kwetu wa huko nyuma, unaona, walikuwa wale wase wenye ngori ikikuwa ni waganga. Unaona, mtu hata subiri ati asolve ngori na maombi tu, ataomba lakini itabidi peleka kwa mganga.
Shafikiria.
Mtu akiwa mgonjwa tumpeleke kwa mganga apone. Mtu akihitaji nini?
First idea ilikuwa ni hiyo.
So walikuwa wanaoperate hivyo. So wakioperate hivyo wana make ma covenant na zile mavitu. Let's say hizo mashetani ama manini. So itafika mahali wataacha kufanya hizo rituals zao.
Yeah, itakuwa payback.
Unaona? Na wakiacha kufanya rituals zao itakuwa payback sasa. Itaanza kuhaunt wajukuu, vitukuu ikiendelea. Nasikiaga sijui to the fourth generation. Unapata? So mimi ni among hapo third generation. So nikaona hizi vitu hizi si normal. Unaona? So tangu nianze nikalearn ni hivyo nini nini. So ukisha learn hivyo unaweza jua kuzitackle. Hata unaweza pata shida na ukajua hii si shida yenye ilikuwa nipate.
Yeah.
Ukajua hii ni ile nini. Sasa hiyo shida haitakudrain hiyo design. Lakini kama unapata hivi shida fulani, unashangaa shida iko wapi?
Jaribu.
Unaweza jipata unakosana na watu kazini, marafiki, nini. Kumbe shida si yao hata. Shida ni wewe.
Ni wewe mwenyewe.
So ukishagundua shida ni wewe na hiyo shida iko kwa lineage yenu, kuna venye tu unaweza anza
Kazi tako tu polepole.
kuzitackle mdogo mdogo. Sijui kama nyinyi mme-experience kitu about past kwa familia yenu na how ina affect saa hii.
Mi kenye nimeobserve tu ni mimi na my dad. Nimewahi kuja kujua kwamba my dad washaifanya kazi ya nyama.
Nyama.
Hizo mamifu, hizo zenye nilikuwa nakushow za nyama nyama ni nini za supu supu.
Za
Sa hizo za kudili na nyama. So mimi pia nikajikuta pia mimi nishaifanya hiyo kazi. Sile masaa nimekaa chini nikafikiria, ah, mimi nafanya kazi kama hii kweli? Kumbe kujua ni
Ni buda yako aliwahi.
budangu alifanya.
Oh, enyewe
So nikaa
Imekuja tu automatic.
imekuja tu.
Eh.
Ni noma. Ni noma. But sasa mtu anafaa achunguze penye anatoka.
Yeah.
Mtu anafaa achunguze penye anatoka alafu ajichunguze pia yeye mwenyewe, alearn kujihusu. Unajua hizo ni vitu zenye hawatakangi tusifanye.
Yeah.
Juu wametuprogram yani
Wametu block from us. Yeah.
Sio fanya hivyo.
design fulani mtu hawezi kaa chini ya meditate mwenyewe. Ukikaa hivi simu.
Simu.
Kama si simu vitu
Wameweka ma apps
Apps
zingine.
nini.
kibao.
Yeah.
Uko hapa una video call mtu sijui ako wapi. So hiyo time yote tu knowledge yako unairusha nje.
Unajua maisha ingekuwa kama kitambo, kitambo kama sahii, kitambo wasee kulikuwa kuna kazi, si ndio?
Kulikuwa
They could just sit on a tree, think about themselves.
Wanamedi tu, wanatulia, mnaenda mnalima, mnapanda, vitu zina grow, mnaziharvest, mnadisha, yani
na kazi zilikuwa maybe ni hizi za shambani tu, nini something mnapewa.
Una deal na nature.
hakuna shida ya njaa, hakuna shida ya nini.
Kweli.
Kutembea ni mguu tupu. Kuna power fulani niligundua iko pia mtu akitembea mguu tupu. Inaitwa grounding. Ndio maana wale watu wa ushago wanakuanga strong.
Yeah.
Yeah, kweli.
Juu town wasee wote wanavaanga viatu everywhere. So hiyo grounding, ukitembea mguu tupu, ukiconnect hivyo na ground, una charge. Kuna maenergy mtu anapata kwa mwili. Hiyo ni proven. Hiyo ni proven hadi kuna kuwaga na ile machine fulani ya kudetect stima kwa mwili, unaona? Unaweza ambiwa uvae hivi viatu, then inaonekana iko low levels. Ukikanyaga chini, wa test, unaona inapanda ikipanda.
Hapana.
So ule mtu hata afanyagi tizi lakini anatembea mguu tupu, ako na energy. Ingine ni kuota jua. Jua bado kuna vitu zinatusaidia kucharge hiyo. Unaweza pata msee hata afanyagi tizi nini but bado energy tu anapata.
Kuna
Imefika point mpaka sahii unaweza ona mpaka education na jobs. Hizo ni kama tuko imbounded kwa slavery.
Bas.
Unaona? Like ukiamka, ukilala una think about your job.
Same cycle every day.
Every day. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday.
yeah, kitu inaendelea tu the same.
You're just doing the same thing
For that specific amount. Unaona? Yaani wanajua hii amount tukikupea hii mwezi utaitumia iishe tena next month lazima work for it.
for it, yeah.
Yeah.
Si ati inakuja tu hivyo ikiflow cash flow. Unaona? Of which hiyo ya cash flow inawezekana. Unaweza kuwa unakaa na cash na flow.
Okay, cash kama ina flow ni about maybe forex, kitu kaa hiyo. About forex
Kuna mavitu tu mtu anaweza tu fanya na cash ziflow.
Si lazima
na cash.
Si
uchoke.
Si lazima uchoke just online.
lazima ustrain hivyo. Hii ni ya sijui inakuwaga 9 to 5.
Mm.
Unaona? 9 to 5 daily. Hiyo unakuwa exhausted design. Mtu akuja kukuambia mambo na spirituality, unashangaa sasa unasema nini? Unaona?
Hata there is, na nakwambia kuna watu wengi sana hata pia wanashangaa tunaongea nini kwa sababu hawajui maana spiritual awakening. Unaona? So wase tunaweza kuwa tunabonga about spiritual things, but they're not getting what we're saying.
Kama
So mambo za spiritual awakening. Spiritual awakening is a profound shift in consciousness, perception and understanding.
Mm.
Journey of self discovery, growth and transformation.
Mm.
Yeah.
Sasa vitu zingine, vitu mingi, kwanza niligundua kuna vitu mingi zenye youths, naweza sema ukizijua ni bahati. Ni bahati sana kwanza uanze kugundua vitu, kujua venye spirituality ina work.
Mm.
Ukigundua tu life is spiritual, ni kama gift tu from God.
Yeah.
Juu vitu zingine, vitu mingi zina happen ni spiritual tu, lakini watu wanachukuliaga normal.
Yeah.
Unaona, watu wanachukulia normal. Hadi point, kuna point tu nimetaka kusema ikatoroka, lakini sawa, si bado tunabonga.
Tunabonga tarudi.
Yeah. Itarudi.
Point itarudi na imekuwa powerful point bana.
So kwa spiritual awakening kuna the personal experience.
Yeah.
The personal experience ni sana, personal
Personal experience.
Yeah, personal experience,
experience.
Sasa hii personal experience nataka tuende systematic.
spiritual.
Unaona, tuanzie tuseme hapo.
Mm.
Ilifika point gani ile yenye umekaa hivi chini ukagundua yenyewe hii life haiwezi kuwa tu hivi physical, hapana.
Yeah.
Kuna kitu.
Okay, kispirituality mi nakumbuka kuna once. Okay, nishaiketi nikafikiria maanake kuna day bro nimeenda nikisaka wera bro. Saka kazi kama ni kuomba nimekuwa nikiomba about but spirituality mi mwenyewe nikaanza kusema niketi nafikiria na nasema like kama ni vitu za kuomba naomba kwa God. Okay, it's like sijui kama Mungu anione, sijui kusema kitu kaa hiyo. But all in all kuna venye spiritual vitu happen kwa ground manze.
Kabisa.
Yeah, that's it.
So to me, venye naweza kujua life is spiritual ni signs, characteristics zenye zinakuwa faced kwa maisha yangu. So like to me, everyone is a character to me.
Yeah.
You come in a life, we ni character na tabia fulani.
Ni kama movie fulani hivi.
Ni kama movie fulani ndo na act. Unaona? Even my dad is a character, my mom is a character. Apart from wao kunizaa, but they are character in my life. So mi venye nilianza kujua life is spiritual manzee, ni wakati nilimada fourth. Thinking about myself, nimemaliza form 4, what next? Kuna kile nakwambia usome university, unaona kusoma university that's not the solution. Sasa nimemaliza form 4, form 4 nimesoma, nimesaidia na nini? Sasa hapo unakaa sasa una chini unaanza kufikiria maisha yako. Sasa nimemaliza form 4, nilikuwa naenda kupata kazi, not knowing that kupata kazi lazima usome tena. So kuja kusoma pia ni slavery, na take time yangu, na take mind yangu.
Bana.
Like I'm so focused on studying, reading on other things.
On other things. Na hizo vitu unasoma usomi about you. Unasoma about other outward things. Unaona?
Unaona? Sasa nikakaa chini nikasema, ile life venye iko tuko programmed. Unaona? Alafu tena kuna patterns zenye zi come kwa life. Like unaweza, kwa mfano mimi sasa naweza sema kitu, si ndio? Na kitu ika happen, for example. Wewe sema ni coincidence. Ama unasema ni coincidence.
But watu wenye wajui watakwambia ni coincidence.
Watu wenye wanajua ni coincidence.
Oh, ilikuwa tu hivyo.
Unaona? Discovering your self awareness, self power. Like kama sahi you can just create something by your own mind. Unaona? Like vitu ni more about it.
Power of thought.
Yeah, power of thought. Na pia ile kusema kitu na the power of words pia, you can create it to the outside world.
Juu kama God alisema let there be man, na man akakuwa.
Yeah.
Namaanisha na okay, kuna point fulani ilikuwa kwanza niseme spiritual journey yangu, si ndio? Acha kwanza niseme alafu niseme hii point. So mi kitu ilifanya nikakaa rada ni zile matukio zenye zina happen kwa family. Unaona? Like unaangalia patterns. Shangaa mbona huyu marriage yake haiwork, mbona huyu marriage yake haiwork, mbona huyu marriage yake haiwork, na ni mandugu. So unaona wote hawana marriage. Mbona huyu job yake inasumbua, mbona huyu job yake inasumbua, mbona huyu job yake inasumbua. Wote hawana job. Mbona huyu firstborn wake hivi hivi, mbona huyu firstborn, yani mbona huyu ako na watoto watatu, two boys, one girl, mbona huyu ako na watoto watatu, two girls, one boy, mbona huyu ako na watoto watatu, two boys, yani pattern tu inaenda ikijirudia tu hivyo. Nikakuwa curious. Nikaanza kuangalia, unaona. Sasa to an extent that nikaenda hadi sasa nishatoka kwa wazazi. Sasa hapo naangalia wazazi. Unaona. So nikaingia kwa sisi watoto. So nikaanza kuona mwenye ni mkubwa zaidi kwa sisi watoto.
Mm.
Unaona? Tuseme the first cousin, naanza kuona maisha yake, yani kuna pattern tu fulani ni kama inajirudia ile ya, unaona? Hiyo mambo na kazi, mambo na marriage, unaona? Nikienda kwa the second cousin, second born, naona tu pattern fulani, nikajua hapana. So nikaipanga design hadi mimi nifikie. Unaona?
Mm.
So hiyo nilikuwaga rada design nilikuwa na notice hapa vitu haziko sawa.
Mm.
Unaona? Ni kama hapa kuna urogi. Ndio nilikuwa najua.
Mm.
So design nikazipanga. Nikaona hadi inafika mahali watu inabidi watafute pasta, watafute wapi. Unaona juu mtu anagonjeka na haponi. Unaona?
Mm.
Kitu tu fulani. Sasa ndo nikacalculate mimi zitanifikia siku gani. So kwa hiyo journey ya kukua curious na hizo vitu nini nini, ndio nikakuja nikagundua life is spiritual. Ndio sasa nikaanza kuulizia kina grandmothers wetu na great grandmothers na great grandfathers, maisha yao ilikuwanga aje nini nini. So nikaona kuna pattern fulani ilifanyika huko juu. Decided mi shosho yangu alidedi mysterious. So hii si war ati imeanza ati saa hii.
Mm.
Sasa nikajua hii ni war fulani ya generational burden. So nilikuwaga najua ni generational curse. So nikaanza kuangalia about generational curse nini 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 nini. Naona nikagundua ni hiyo kupay the price ya kitu ilifanyika.
Mm.
Na siku zote ukitaka kusolve kitu usikuwe victim.
Yeah.
Inakuwa kuwa victim. Yaani wewe jikubali wewe ndio uko wrong. Solutions zitaanza kukam. Unaona? Sasa mimi niliangalia sisi familia yetu ndio tuko wrong kwa sababu tulienda kwa waganga.
To face.
Unanipata? So ni hizo ndio zitatupay back. So ukishakubali uko wrong, unaanza kuwork according. Na ni hivyo tu ndo
Mm.
nikajipata sasa niko kwa spiritual journey hatari.
Kwanza kwa spiritual journey una feel kwa uko disconnected. Una feel tu uko disconnected. Una sense energies.
At first
Mm.
unaona pattern tu in everything. Unaona? Yaani kitu inafanyika wewe hapa mtu anaona tu physically. Wewe unaona hii haijafanyika hivyo. Hii imefanyika na purpose fulani. Sio kitu kama hiyo, but inabamba.
So kuna time mimi nilikuwa niko disconnected design yenye siko karibu na wazazi, siko karibu na friends, siko karibu na anyone who I can go find help. Na sina simu. Alafu sasa hiyo time bro, ndo mashida after shida, shida after shida.
Mtihani. Back to back.
Back bro, day to day, day to day. Eh? Mpaka ile design nasema nasikia tu kudedi.
Mm.
Lakini nikapatana na best yangu akaniambia, bro, venye una face hizo vitu bro, ni vitu spiritual.
Mm.
Na mimi kuona tu nikaona nee, hizi vitu si coincidence, mbona zi happen at the same time?
Mm.
Not knowing that nilikuwa kwa a transformation journey.
Na nasikiaga ndo ugundue lazima kukuwe na event yenye itakutrigger. Unapata physical event tu itafanyika yenye itakutrigger upigwe na stress, ukae chini ufikirie. Sasa out of that kufikiria kutokana na hiyo event, na hiyo event lazima ikuwe mbaya, haiwezi kuwa event mzuri.
Mm.
Ilikuwa event ingine mbaya.
Kitu tu kama maybe kama uko na kazi fulani hivi ufutwe without wewe kuexpect. Unaona? Huku umejicommit kila kitu nini nini nini, na wakuite tu siku moja wakwambie wewe ni mwizi kwa hii kazi na tuko na evidence, kwa hivyo tunakukata mshahara na kuanzia leo hii kazi imeisha, na hujaiba anything.
Ama kama uliiba ilikuwa ile yenye mliiba nyinyi wote kama workers. Unaona, then ikulandie wewe peke yako. Inaweza kuwa hiyo, inaweza kuwa umesoma kama yangu ilikuja design fulani ya kitu ilifanya nikajua tu hapa nimefikiwa. Ilikuja design fulani ya attachment. Nimejicommit, nimeendanga attachment daily 3 months. Nafika mapema, nafanya fanya mashughuli. Then hiyo day ya mwisho kuna venye hatukuelewana na boss, kwa sababu ile mambo ya kusign logbook, hakuwaga ana sign. So ikasemekana sasa mwenye lecturer alikuja ku assess akasema sasa wewe either urudie attachment miezi zingine 3 ama nikupe fail. Sasa hiyo event kwa roho yangu ilikuja ikiwa mzito sana. Unaona? Juu hapo ni umekuwa ukifanya hii attachment haraka ndio at least umalize ufanye maybe sub vitu zingine. Unajua attachment inakuanga long holiday.
Yeah.
So maybe umalize kama maybe ni kwenda nyumbani, kama maybe ni kukua tu free yani. So venye tena ikasemekana nirudie, before mind yangu ikuja hapo kwa kurudia, ndo hapo katikati sasa nilijua
Tena fresh.
Sina.
hisi normal, hii ni spiritual.
Yeah.
So venye nikajua ni hivyo spiritual, nikarudia attachment. Na hivyo tu ndo ikaflow, vitu zikaenda, but hiyo kitu ilikuja na uzito fulani. Unaona kama yenye umesema ile story yako, unaona yenye ulipoteza vitu zote once, hiyo uzito ilikuja na hivyo hivyo sasa. Ilikuwa noma. So lazima event tu fulani ikutrigger. Inaweza kuwa hata mtu anadedi, mtu wako karibu tu anaweza pass. Then huyo mtu kupass, kwa hiyo uzito imekuja nayo, ukafikiria deeply na ukakuja into a conclusion hii ni spiritual war, na ukaanza kukaa rada.
Okay, kwanza kuna wakati nakumbuka back then nikiwa kwa job manze, nilipiga one month bro. Kwanza nilikuwa ni bado ni fresh, nikapiga one month bro, first salary nikapokea vizuri. The next day kuna venye issues zilitokea pale job. From nowhere bro, kuna jamaa fulani alikuwa na, yani ni msee wa ku hizi ma metal work, hizi story za workshop nini, unajua pale kuna tuseme ni hotel yani short. Sasa kuna wakati jamaa alipiga mess, hiyo hoteli ikachomeka bro, hoteli ikachomeka.
Hoteli ikachomeka. One of the workers ndiye alipiga mess.
One of the workers sasa alipiga mess, yeye akarusha story, akarusha kwangu bro. Nakumbuka back then bro, ilikuwa police case bro.
Noma sana.
So sana tukaenda Nyali police case nini, tukika ilikuwa hoteli big bro, ilikuwa okay, ilikuwa 3 star hotel then.
Ilikuwa tu hoteli big. Hiyo ni kubwa.
Jamaa akanirudishia msala mimi na mimi sasa back then mimi niko reception bro, na jamaa nilikuwa metal work pale, akasema oh, sijui mimi ndo nilikuwa nimeenda kuwasha button nikaacha hivyo
Na hata isiwe
bro. Niliona kama as in, ushaona kama as in umeletwa, unaona kama as in hii ni vitu gani zinakuandama bro.
hiyo inaweza kuja.
Hiyo situation ilinipata bro, mpaka nikasema hizi stories za spiritual works sometimes nikasema
Noma sana. So hiyo story ilienda aje?
okay, hiyo story kwanza ilikuwa story za fuse.
Yaani ilikuwa aje kwanza ndio ikachomeka?
Unajua hawa mambo na kuna venye fuse zao wanaziconnect hizi kwa just hawana ziko just wireless direct hivyo online
Direct. Sijui mambo na earthing.
kama alimisconnect nini hizo shorts ikafanya explosion,
So moto ilikuwa ilichoma hoteli like halfway ama at least.
moto bro, ilichomeka bro. Okay, haikuchomeka yote but ilichomeka halfway hapo kwa around the washroom nini, mambo karibu na laundry yote
So nasema ilikuwa story hadi wazima moto wakakuja.
bro. Wazima moto alikuja bro at hiyo situation mpaka nikaanza kusema hey, like kwani hizi vitu zinanipenia vipi? Na before kwanza hapo hapo nilikuwa nimepatikana na kesi ya kwanza, si eti ni mimi, Like waliniekea kesi as in mimi maybe stories za kwenda jikoni, zile pesa mtu anaiba bro, nikaekelewa, but I'm not the one manze. So hiyo story ikaenda hivyo, ikapitilia hivyo, manager akasema the next week Sunday ika happen, hotel ika blast on fire bro. Tukaona kama shida zinaendana.
Na kulikuwa na a specific individual mwenye mlikuwa mna collide na yeye?
Okay, the space si ndio huyo mwenye workshop, si eti ni mimi bro, mwenye alichoma nilikuwa ni huyo mwenye workshop, some huyu jamaa wa welding.
Na in the first case hapo kwa kuiba tena ilikuwa the same same guy?
Ilikuwa the same same guy bro. Sasa alienda kitchen hapo anaiba hapo kwa kitchen.
Na masaa zingine.
Okay, hiyo kesi ilikuwa the next issue mpaka nikaona hiyo issue ka jamaa alijulikana, manake kulikuwa na ma CCTV cameras.
So jamaa alijulikana akapatikana, lakini we kazi ilikuwa ishaisha.
Kajulikana CCTV ikaonyesha kazi ilikuwa ishaisha. It was too late.
Unaokwambia unaona nakwambia kwa the spiritual journey kuna characteristics.
Ni characters.
So there's a character inatumwa kwa life yako kukupima imani yako, to test your
Yeah,
Kukupima.
faith.
ukweli, yeah.
Yeah. So character.
So unaweza ona ni huyo jamaa physically, kumbe spiritually hiyo ni spirit fulani inakuja kukutingiza.
Physically, yeah.
Sasa tuseme venye ilikuwa police case, hiyo kesi iliisha aje?
Okay, hiyo kesi iliisha, si jamaa alijulikana, manake wakapeleka, manake huyo walikuwa washapelekwa kotini, ndo jamaa akakuja na evidence ya CCTV.
Mtu wako sasa kudefend
Ah, huyu jamaa huyu mwenye hoteli si alikuja na all the CCTV cameras nini, akaonesha, kaoneshana pale nyuma vile alifanya, how the bleach blasted into fire, kila kitu process.
au mwenye hoteli? Kila kitu, process mzima, na wakaona si wewe.
Si mimi.
So hapo juu ushashtakiwa, unajua inafaa wakulipe hivi kwa sababu ya kukaribia jina.
Okay, hawakunilipa juu mimi mwenyewe nilikuwa na mi story zangu, manake nilikuwa si manake wakunilipa kitu yoyote. Mi nilitaka tu hiyo story chini ya maji, hicho kitu chini ya maji.
Like ulifurahi hiyo story imeisha, si ndio? Noma sana. Hiyo ni kali.
Kali bro, manake hiyo situation.
So ni hivyo vile umesema characters.
Yeah.
Unaona? Kuna nyingine ndaisikia ni kama yani life ni kama movie na wewe ndo main character.
Yeah.
Unaona? So hii life inaweza endelea without every other character. Ubaki tu peke yako kwa hii movie, bado unaweza act movie mtu mmoja. So watu wengine ni kama secondary characters. Unaona, wanatumika kwa kupitisha kitu fulani ama ku block kitu fulani.
Kwanza mimi my dad. Eh? Hata sasa najua ananiona. My dad. Hiyo character alipewa. My friend.
Nasema budako alipewa character moja ngori.
Eh. Ndio maana like wajua hiyo time unaweza ona budako anakuchukia, unaona budako hakupendi, lakini ni character amepewa ndo akukomaze kwa life.
Kweli.
Unajua sisi watu chosen, watu wenye watu spiritual awakened, ukichunguza background life story zao, hawakuwa connected na wazazi wao ati ile sana.
Na family that much.
Kweli.
Walikuwa tu kivyao kivyao. So mimi my dad alikuwa amepata character ingine noma sana. Nimefanya mpaka sasa nikakuwa venye niko.
Pale.
Lakini namshukuru.
So unasema yeye ni ile character ya kupush.
Push forward.
So ulikuwa unaonaga huyu mzazi hanipendi.
Manze kwa unaonanga mzazi anipendi, unaona ah mzee. Mpaka ulikuwa sitaki kumuona. Lakini sasa tayari ukishajua the truth, ukishakuwa awakened, ukishakaa chini ukafikiria unaona ah mzee wangu ni character tu alipewa tu akuwe hivyo.
Sasa hii kama hiyo character yake, let's say saa hii leo hiyo character yake bado atumike kukufanyia kitu fulani hivi, utaihandle tu bado positively, haitakukwaza roho?
Mimi tayari haitanikwaza roho kwa sababu tayari nishajua the truth. Unajua kujua truth
So utakuwa tu unamwona unajua in character.
hata abonge nini, abonge shit, abonge nini, I just take it positively.
Yeah.
Sitasikia vibaya, sitamkasirikia. Labda aliambiwa tu aseme hivyo Kunitest imani.
Ni hiyo script ashaandikiwa.
Labda ni hiyo script ashaandikiwa.
Yeye kazi yake ni kusoma. So ni hivyo, kama utaichukulia na mafeelings, basi ni hivyo inafaa. Unaona? Na ni wase wengi sana tu ni characters. Sasa tupata mtu fulani anakuanga aje. Kumbe ni wewe ndio hujagundua yeye ni character fulani kwa hii life yako.
Mm.
Unaona? Sasa kama ukishagundua hivyo, hakuna ile kitu utaichukulia personal.
Transformation.
Unajua shida inakuwa kuchukulia vitu personal.
Kitu personal pia.
Kuchukulia kitu personal, unaona mtu ananichukia, huyu mtu pia ananidharau, huyu mtu, unaona? Lakini ukiacha kuchukulia personal sasa, unakuja una understand. So hata mtu anaweza kutrigger tu kabisa. Hataki kukukasirisha ama ufanye nini. Then anafanya kitu after amefanya. Una smile.
Una smile.
Mpaka anashangaa, hii imemiss.
Kumbe ulishamu understand kitambo.
Ulishamu understand.
Ka ile incident, ile accident yangu, as in sawa, nilifanya accident sawa. So kufanya accident, kuna incident yenye ilifanyika hadi nikasmile nikacheka. Sababu nilijipeleka police station na sijui nilijikuta aje.
Mm.
Yaani nilijipata tu niko police station na naongea na mapolisi.
Na mlikuwa mmechana na Austin.
Na hiyo time nilikuwa nimeachana na Austin, na hiyo time sasa hizo siku zingine nilikuwa sina feelings za kwenda station.
Police station.
Mm.
Lakini hiyo kitu nikajikuta tu nimeenda tu station kabla kugonga na makarao kuhusu accident. Kidogo kidogo hivi nimewekwa ndani, niko cell. Unaona?
Mm.
Niko ndani. Nikakuja tu nika smile tu. Nikasema hii ni majaribu lakini ni poa, haina noma. Hata sikulala. Unajua sasa kitu funny about spiritual awakening ni ukishajua ukweli, you have the power to create. Utasema kitu nitafanyika.
Mm.
Nilisema hii cell mimi sitalala leo usiku hapa. Sitalala. Nilifika tu 6 nikatolewa na nikatoka. Na sikudoze cell.
Kabisa.
Walikutoa wenyewe.
Walinitoa wenyewe na from the anaitwa nani? OCS.
Eh.
OCS mwenyewe alisema jamaa atoke. So everything kwa left ni script. Kuna incidents utapatana nao
Kwanza unaona zile moments zenye kama hizo sasa. Hizo moments zenye kitu imefanyika na una feel yani hiyo kitu uko in that situation. Hiyo sasa ndio moments za kucreate.
Mm.
Hiyo ndio moment, hiyo ability ya kucreate inakuanga juu sana. So hivyo tu ukisema natoka hapa na unatoka.
Mm. Walitoka.
Sasa unajua hizo moment iko critical kwa sababu hizo ndio moment mtu anatumiaga kujirudisha nyuma. Unaona? Mtu anaanza kufikiria ama nimerogwa. Hizi mashida haziishi. Natamani kudedi. Hizo vitu unazicreate, hizo vitu za unaongea in that moment.
Mm.
Sababu hiyo time sasa spiritually uko powerful. Juu amejaribu kukutingiza. So ndo time ya kuprove uko fresh. So kitu uta speak in that moment ita create. Ndio maana venye ulisema silali hapa. Au kulala. Unaona? Na ungesema yani ungekufa moyo.
jo.
Ungelala.
Useme sasa leo nalala hapa ba.
Na ilikuwa imagine sasa kesho yake nilikuwa omba kwenda kotini kesho yake.
Kuisha.
Kesho.
As in nimefungwa leo, kesho kwa kwenda kotini.
Hata hujajipanga sijui nini.
Hata hujajipanga nini nini, hata hujui unaenda kusema nini.
Hujui unaenda na nani.
Hey.
Noma sana.
Lakini kwa spiritual journey una enjoy tu, you see things.
Yani hadi ukipata shida unaenjoy hiyo shida, hiyo ndio part inanibamba.
Mm.
Like hiyo shida haitafanya ufeel kama kitambo.
Hiyo shida ni kaa puzzle.
Unaona? Kitambo hiyo shida ingekuharass.
Jo.
Ungefikiria, unge overthink. Lakini sasa ukishajua hiyo shida, yani unaiona positively. Unaona hii shida basi spiritually inanikumbusha nifanye kitu fulani. Leo unaanza kufanya hiyo kitu fulani. Then vitu zina flow.
Mm.
Basi sasa kuna vitu zingine mingi sana Zenye nasema walitublock. Unaona, ku access hiyo power yetu.
Mm.
Unajua tuko powerful vibaya sana, lakini sasa tuliblokiwa kwa vitu mingi different sana. So ukiunlock hii moja, bado hii ingine inafaa uunlock.
Mm.
Uunlock hii ingine
It takes time.
kama hiyo grounding. The more unavaa tu maviatu zako hapo, the more una lose hiyo energy, upati hiyo energy.
Meditation. Na pia meditation.
Meditation.
Mm.
Meditation ina increase the inner self of you to realize who you are, what things you can do. Unajua ukimeditate
Mm.
kama 2 hours hivi, closing your eyes, sitting on the posture, meditate, bro, unaweza hadi teleport.
Mm.
Unaona? Na hizo na goal kitu tofauti na venye tumelelewa. Tumelelewa tukijua goal ni kutafuta pesa. Unaona?
Mm.
So wase wote wamefocus hapo, goal ni kusaka do. Unaona? Hawajui kuna time kwa Bible ni nani Solomon. Solomon aliulizwa na Mungu anadai nini? Akasema wisdom.
Wisdom, yeah.
Wisdom.
Na Mungu hakumpea wisdom pekee, akamuongezea wealth.
Mm.
Unapata? Na Solomon ndo alikuwa one of the, nadhani the richest person
Mm.
Richest, yeah.
mwenye ako kwa Bible.
Yeah.
Unaona? So aliitisha wisdom.
Ilikuwa hadi
So goal vitu inafaa tufanye, goal yetu tungelelewa kutoka wadogo, tuambiwe goal maybe ni self discovery, ama goal ni spiritual wisdom, ama spiritual knowledge.
mm.
Then hiyo knowledge ndio ina result ido. Unaona? Tuseme mtu mwenye ako na spiritual knowledge kulingana na vitu za psychology venye watu wanaoperate.
Mm. Mm.
Business idea yako inaweza kuwa ingine simple.
Lazima.
Mm.
Juu unajua tu msee anataka kitu fulani time fulani. Unaona? So kama ni business hadi kucome up na product, unaweza kuja na product ingine yenye hata mtu hajaifikiria na inaingiza pesa mingi.
Mm.
Than hiyo kuweka goal ni do, utumie a lot of energy.
Mm.
So una lose a lot of energy kupata hiyo
They drain,
Kupata tena.
pesa kidogo, na una drain
wana drain, you're draining energy to feed. Draining energy to get energy.
to get energy.
Yeah.
Na mtu ako na hiyo knowledge a drain energy, anaongeza energy na anapata
Juu pesa ni energy.
More
more energy. Ndio hiyo. Ndio maana watu wengi hawakuangi wamefurahi kwa majob zao.
Mm.
Pata tu mtu anaenda job lakini deep, deep.
Amebonda kwanza ikifika Monday.
Ndio maana wanasemanga sura ya kazi.
Mm.
Pata mtu amekasirika, sura ya kazi. Na haifai kuwa hivyo. Sura ya kazi inafaa kuwa ya kusmile.
Yeah. Mm.
Unaona? So ni the other way round venye tumefunzwa. So mimi kitu naweza ambia watoto wangu sasa, nikiwaleta nawafunza hii spiritual knowledge kutoka tu wakiwa wadogo, ndio waishi tu wakiunderstand everything.
Mm.
How the world is.
Nimeona kuna watu tayari wanafunza hizo vitu na mapero wao. Naonaga wengine kwa mtandao, yaani mtu anaweza kuambia kitu hadi mtu anaweza kufunza. Unaona?
Mm.
Unajua sisi ni watoto hakuna difference. Difference iko hapo kwa physical. But sisi ni spirit na tuko same.
Mm.
So kitu mtoi anaweza sema inaweza toka kwa word ya mtoi, kwa mdomo wa mtoi, ni same hadi inaweza saidia babu. Unaona?
Yeah.
Yaani vitu ni mingi.
Hayo vitu ni most manze.
Yeah.
Kuna wengine sijui kuexplain hii, but nitachunguza.
Mm.
Unaona tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa usiguze hapa mtoto, kuna shimo,
Mm. Kwamba inaweza ingia
hapo pako nyepesi nini nini. So hiyo kitu inakuwaga na meaning. Sasa mtu yeye akiwa hivyo mdogo, spiritual door yake iko open. So anaweza ona mashetani.
utosi.
Unapata mtu yeye analia, kumbe halia ati anasikia njaa ama nini. Analia juu hizi vitu anaona zenye wewe sasa kama mzazi huoni.
Mm.
So mtu yeye ako sensitive. So the more ana grow, the more ina block.
Mm.
So So akisha grow isha block, so hayuko sensitive hiyo design. So goal hadi kama sisi watu wakubwa ni kuopen hiyo kitu. Hiyo kitu kuna venye mtu anaweza open spiritually. Kwa kukua tu keen tu na hizi vitu zinafanyika tu na patterns na nini. Kitu kaa hiyo. Hiyo nitaenda nichunguze. Hatari. Kuna katopic ka next nini nini nini.
Topic.
Kuna topic mimi sasa ushakuwa spiritual awakened, si ndio? Unajua obviously ukishakuwa spiritual awakened, you are fighting now with spirits. You fight na watu, na fight na spirits. Na fighting for spirits, wengine wako dimensions za witchcraft. Witchcraft, inasemanga witchcraft is a knowledge. Sijui. Lakini nasemanga witchcraft is a knowledge.
Is a knowledge.
Hata mimi pia najua hivyo.
So what of witchcraft is a knowledge. Spiritual awakening is a knowledge. Witchcraft, they do sacrifices ambapo zina keep them strong. I get. What of the spiritual? Sasa kwa mfano, a witchcraft comes and attacks you. Utajidefend aje ama utaiblock aje? Sisi wenye tuko awakened.
Okay.
That is the thing to discuss.
Bas. Sasa hapo according to me, ni ati si witchcraft wanatoa sacrifice, si ndio? Ndio wapate hiyo power ya kuattack wewe.
Power.
So kudeal nayo, kudeal na hiyo witchcraft ama hata kuziblock zisiweze kukufikia kwa mwanaume, kitu number one nililearn ni kudeal na lust. Kuna spirit fulani kubwa yenye imeteka 99% of men, lust, to preserve their sexual energy. Unaona?
Semen retention.
Semen retention. Sexual energy, sex kwanza ni spiritual. Na sasa hizo ndio vitu hatukuambiwa. Unaona, hizo ni vitu sasa mtu anakuja anagundua mwenyewe. So the more unatumia hii energy, kumbuka hii ni energy inaweza create. Unaona? Hii ni energy inaweza leta mtoto kwa dunia. Na si mmoja, hata 1 million. Wewe unaweza zaa watoto 1 million. Mwanamke anaweza zaa watoto 1 million kwa hiyo tumbo moja. Wewe unaweza zaa na multi na 1 million women.
So the power to create.
So ni energy fulani kubwa, na kama inaweza create, basi unaweza itumia hata kublock witchcraft. So ile design kama umeipreserve for the longest time na uko aware unaipreserve na unaituma, unaiweka kama intention, unaituma kwa kitu fulani. Let's say una preserve hivi afu unaituma kwa kazi yako. Unaona? Naambia hiki tunafanya, hii creativity nataka igrow. Basi hiyo ndo penye jina creativity ilitoka. Create. Unaona? So hiyo energy, hiyo sexual energy ina create. So let's say si ati mtu amekuroga, unaweza tumia hiyo sexual energy kublock. Unaona? As long as umeipreserve uko nayo kwa mwili, itawork tu. Hata hii mambo ya aura, mambo unasikia mtu anaingia kwa room, mood tu ya wasee ina change, yeye ndiye anakuwa center of nini, topic. Kama wasee walikuwa wamebonda wasee tu, mchekeshaji ameingia. Ni hiyo msee mwenye amepreserve. So ngori ni kama huja preserve. Hapo kama huja preserve sasa ndio kuna mavitu zingine inabidi sasa ufanye sasa zile za ma sacrifice. Of which
Mimi sasa to me, sasa hiyo ni yako.
Hiyo ni yangu, according to me.
According to you. Me according, sasa tuseme me according to me. Juu sasa mimi ni yule msee mwenye niko spiritual awakening na bado najua tu kuna the creator, the universe. Na the universe or the creator anaweza kukukujia wewe not by seeing him but through the scriptures of the Bible. So pia mi naona reading the Bible Sometimes ni shield.
Okay, anaweza kuja in a form, maybe in a dream form, kujua kuna ways tofauti.
As long as you read the Bible, a Bible is a shield.
Yeah.
If you read the Bible na you keep imani yako hapo hivyo from what you are reading, the Bible ni ka shield, yani ka dome. Sijui kama unanielewa.
Okay.
So watatuma everything, every weapon to attack you, watashindwa. Kwa sababu gani?
Hiyo ni shield kwa hapo ndani.
Ime shield the dome. So according to me, pia reading the Bible script, kama mimi nikitaka Mungu aniongeleshe bro, scriptures of the Bible, na what I'm reading kwa Bible ni what I was expecting, ama ni what is in my mission, exactly thing.
Yeah.
Kabisa.
So yeah, according to wewe
Okay, mi pia mimi sometimes wanasema in spiritual talking, mi mwenyewe huwa naamini praying pia. Maybe ukiomba sana ya praying, mtu ukiomba if you are, wajua maombi inaweza kuepusha na kila kitu bro.
Praying. Kabisa.
Unaweza toka kuomba sahii then uende usikie maybe your friend ulikuwa na yeye as just person, na sasa jua hiyo inakuepusha na kila ungekuwa naye sasa maybe unaepuka, maybe jua kuna ma accident tofauti bro.
Enyewe ungekuwa na yeye. Kabisa.
Yeah.
Hiyo praying na Bible haijaachana mbali, si ndio?
ndio tena bado same
It's almost the same.
Yes,
Alafu bado kuna unajua kuna design tuliumbwa tukidanganywa ati shetani ako mahali na yeye ndo adui. Of which me, according to me, nilikuja nikagundua si hivyo. Si ati shetani ako mahali ati yeye ni adui anadili na sisi. Shetani anafanya kazi yake. Unaona? Wewe pia unafaa ufanye
yeah.
yako
yako. Na usipofanya yako utapatana na shetani kazi, kona mbaya kwa kazi yake. Ni kama mwizi usiku.
jo.
Ni kama mwizi usiku, alafu sasa wewe uko na chance ya kukaa tu kwako utulie, na uko na chance ya kurandaranda usiku. Upatane na mwizi akuibie. Unaona? Kuna mtu mwenye hajai encounter mwizi kwa life yake na inaishi area ya wezi. So nadhani hii character ya mwizi acha tupe shetani. Unaona? So hii character ni mtu yote mwenye ata nini atatokea nje usiku. So kutokea nje usiku ni kama kujiinvolve na dhambi. Atapatana na ujamaa. So mimi naona hiyo aspect ya shetani venye walituletea hivyo, huyo shetani ako tu hapa kwa thoughts. Unaona? Hizo negative thoughts ndio shetani.
Ni shetani.
Sasa ni right
Mimi according to me naona hivyo.
Ni kweli.
kwa sababu hata kuna situations zenye unataka kufanya kitu, kuna kitu kingine nakwambia fanya, usifanye,
Usifanye.
Nakwambia uwezi.
fanya, usifanye.
Usifanye. Hiyo akwambia fanya sasa ndo ya shetani. Sometimes.
Inaweza kuja in two ways. Kama ni kitu positive unataka kufanya,
Ina depend na situation yenye uko eh.
Positive.
kama ni kitu negative unataka kufanya, itakuja in different. Na kuna yenye naye inakudiscourage tu kabisa, uwezani na hii kitu. Na ni kitu tu maybe positive unadai kufanya, lakini inakuletea tu zile ma disadvantages. Ama hata ukienda kwa mtandao unaona tu ma disadvantages za hiyo kitu, mpaka unasara hiyo idea inaenda hivyo. Unaona? So mimi naona hii concept ya shetani, naona tu shetani ni hapa na bado Mungu bado ni hapo within tu, bado wote wako within.
Yeah, ni wewe mwenyewe ujijue sasa.
So ni wewe uchague unatumia nani.
Yeah.
Unaona, jana tukisema ni kufikiria, bado unaweza tu kufikiria, bado unaweza fikiria tu ujinga. Na unaweza amua kufanya hiyo ujinga umefikiria. Unaona? Sasa hiyo concept ukishajua shetani ako tu hapa, hayuko huko chini ati ananifanyia mambo, wewe mwenyewe unaweza control huyo shetani kutumia hiyo power ya Mungu.
Na umzime, uzime tu shetani kabisa. Ndio maana sasa hapo ndo meditation inatokea sasa. Meditation sasa ni kuzima hizo thoughts, kuzima huyo shetani, kubaki sasa at a state yenye sasa ufikirie anything kwa akili. Yaani hakuna hata kitu ina pop kwa akili ati unaanza kufanya hivi, unafikiria, "Eh, leo nimekula ugali nyama." Tena thought ingine inakuja, "Eh, ule msee alinitusi mbwa jana." Tena thought ingine. Sasa kuzima hizo thoughts zote, hata kusahau hii fan inawaka. Sasa hapo ndo meditation huwa ina target kufika hiyo point. According to me. No?
Inakaa
We, lakini ni noma.
mambo ni moto moto.
Mambo ni moto moto.
So follow us on our next episode hapo, the Alphas episode. Be tuned manze.
Yeah.
Stay tuned, sisi tutaguzia ma spiritual nini zote zenye tuna feel zenye zinatoka within.
What?
Napata kama pia tuko wrong, bado comment section iko hapo.
Yeah.
Yeah.
Na mtu yote mwenye anaona kwa perspective yake atuambie.
You can just bring up ideas pia. Yeah.
Duncan IDARE.
The CEO.
Herman Leka.